Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Penzi watazamaji, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Karibuni tena katika makala zetu hizi ambazo tunakumbushana mambo mbalimbali yanayohusu ibada yetu ya sala. Katika kipindi tulichotanguliza hapo mwanzo tulizungumzia shurutu salah, masharti ya ibada ya sala, na tukaeleza kule kwamba masharti ni yale mambo ambayo unatakiwa uyazingatie na uyakamilishe kabla ya kuingia katika ibada husika. Ama sasa mada ya leo ni arkanu sala, nguzo za sala. Hizi ni mambo ambayo unatakiwa uyakamilishe ndani ya ile ibada yenyewe husika. Ni mambo ya lazima ambayo unatakiwa uyatekeleze kabla au ndani ya ile ibada yenyewe husika, na ukikosa kuyatekeleza kwa makusudi, basi ibada yako hiyo inakuwa haijakamilika. Ibada hiyo inakuwa haijakamilika, unatakiwa uilete ile nguzo na ulete kitu kingine ambacho ni zile sujudu sahau, sijida za kusahau, ili kuweza kuziba lile pengo la kukosea au kutia shaka na kadhalika. Sasa nguzo za sala wanazuoni wamehtilafiana, wapo waliosema kwamba zipo 14, wengine wamezifikisha 17, ili mradi kila mmoja na vile alivyozigawa. Lakini sisi biidhnillah tutaziangalia hizi 14. Tutasema kwamba nguzo za sala ziko 14, kwa maana mambo ya lazima ya kuyachunga ndani ya ibada ya sala ili sala yako iweze kukamilika ni 14. Jambo la kwanza ni alqiyamu ma'al qudra, kusimama pamoja na kuwa na uwezo wa hiyo kusimama. Yaani ikiwa una uwezo wa kusimama ndani ya ibada ya sala, basi unatakiwa usimame, usikae. Kwa maana ukikaa katika swala ya fardhi na uwezo wa kusimama unao, swala yako hiyo sio sahihi, unatakiwa uirejee. Na hapa nitoe tanbihi, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba tunaumwa, lakini ukimwangalia safari zake anakwenda na anaweza pale anatoka huko na mambo yake, anatia udhu, akifika pale anakaa moja kwa moja chini ndo anaswali. Sasa kufanya vile ni makosa, madam kusimama unaweza. Pengine labda hawezi tu ile kusujudu ndo inampa shida, au kukaa chini inampa shida, kukalia magoti yake na miguu yake. Sasa pale suluhisho ni kuweza kuweka kiti. Unaweka kiti kama hivi ambavyo nilivyoweka mimi. Ukifikia pahala pa kurukuu, basi utarukuu kwa kukaa, na ukifikia pahala pa kusujudu utasujudu kwa kukaa, tahiyatu utasoma kwa kukaa na kadhalika. Lakini ikifikia pahala pa kusimama na uwezo wa kusimama unao, unatakiwa usimame. Unatakiwa usimame, ufanye mambo yote, uanze swala yako kwa kusimama, usome kila kitu. Ukifikia kile ambacho huwezi tu kukifanya wakati miguu yako inakuuma au na matatizo ya miguu, basi ndipo utapokaa kwenye kiti na kukifanya kitendo kile wakati umekaa. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Suratul Baqara aya 238, hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin, kwa maana zihifadhini sala na sala ya kati na kati, waqumu lillahi qanitin, na simameni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa mmenyamaza, hali ya kuwa ni wenye unyenyekevu kabisa. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba tukiswali tuwe tumesimama, qumu lillah, simameni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tulivyoeleza hapo kwamba nguzo ya kwanza katika swala ni alqiyam lilmustati', kisimamo kwa yule ambaye atakuwa ana uwezo. Kwa hiyo katika sala za sunna mtu ana khiari, anaweza akakaa kama amechoka, na hata kama hakuchoka anaweza akasali sunna kwa kukaa, hata kama ana uwezo wa kusimama, isipokuwa tu ajru alqaid ala nisfi min ajri alqaim, ujira wa yule aliyesali kwa kukaa utakuwa ni nusu wa yule ambaye aliyesali kwa kusimama. Kwa hiyo ukitaka fadhila zaidi basi usali kwa kusimama. Nguzo ya pili ni takbiratul ihram, kuleta ile takbira ya ufunguzi, takbira ya kufungulia sala kwa kusema Allahu akbar. Ile ni takbiratul ihram inaitwa, na kama ilivyokuja katika hadithi kwamba tahrimuha takbir wa tahliluha taslim, ufunguzi wake swala ni kuleta takbira na ufungaji wake ni kuleta taslim kwa kutoa assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Hiyo ni nguzo ya pili, kwa maana haiwezi kusihi swala ukaingia tu hivi katika swala hujaleta takbira yoyote, labda ukaanza kusoma suratul Fatiha, hapo itakuwa swala haisihi. Lakini nguzo ya tatu ni qiraatul Fatiha, kusoma suratul Fatiha, kwa maana alhamdulillahi rabbil alamin. Ukisoma suratul Fatiha taban utasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, ni sunna hiyo. Na ama bismillahir rahmanir rahim, wanazuoni wamehtilafiana, wapo walosema kwamba ni aya miongoni mwa aya ya suratul Fatiha, na wapo walioona kwamba sio aya, lakini ni vyema tukaisoma bismillahir rahmanir rahim ili kujiweka katika hali ya usalama kwa wale ambao waliosema kwamba ni aya, ili kwamba tusije tukaharibu swala zetu. Na kuna tofauti katika kudhihirisha na kutokudhihirisha. Hiyo ni masala nyingine ambayo tutaieleza katika darsa ambazo zijazo, lakini hapa tunachokizungumza kwamba kuisoma au kuto kuisoma ni aula kuisoma ili kujitoa katika khilafu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la salata liman lam yaqra bifatihati lkitab, hakuna sala kwa yule mtu ambaye hajasoma Fatihatul Kitab, ufunguzi wa kitabu cha Qur'an, kwa maana suratul Fatiha, mtu huyo hana swala, kwa maana swala yake itakuwa haijasihi. Kwa hiyo natakiwa kwamba swala ili isihi ni lazima usome suratul Fatiha, ama sura nyinginezo hizo zitakuwa ni sunna. Lakini pia nguzo inayofuata, nguzo ya nne ni arrukuu, kuleta rukuu, kurukuu. Kwa maana ni kupinda hivi ukakamata magoti yako, kitendo hicho kinaitwa ni kitendo cha kurukuu. Lakini nguzo ya tano ni arrafu minhu, kunyanyuka kutoka kwenye rukuu. Ukishatoka kwenye kurukuu kurudi pale pia inakuwa ni nguzo ya tano hiyo. Ama zile takbira zile Allahu akbar, Allahu akbar, zile tutakuja kuangalia katika kipengele chengine huko katika wajibati sala, mambo ya wajibu katika sala tutakuja kuyaona huko. Lakini pia kuna arruknu sadis, nguzo ya sita ambayo ni assujudu ala al-a'dha'i sab'a, kusujudu katika viungo saba ambavyo tutakuja kuvifafanua. Kusujudu katika viungo saba ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala, lakini pia nguzo ya saba ni al-i'tidalu minhu, yani ukishasujudu utulie, ukae kitako cha kutulia pale, ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala pia vile vile. Na nguzo ya nane ni aljalsatu baina sajdataini, ni kikao baina ya sijida mbili. Kikao baina ya sijida mbili ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Huwezi ukasujudu hapo hapo mbili sijida mbili, hapana, ni lazima ukae kwanza kile kikao ambacho kinatenganisha baina ya sijida mbili. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Suratul Hajj aya ya 77, ya ayyuhalladhina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun, enyi mlioamini rukuuni. Ni amri hiyo ya kurukuu, ni amri, ni wajibu. Wasjudu, na sujuduni, ni amri hiyo.
Wa'budu rabbakum, na muabuduni mola wenu. Waf'alu lkhair la'allakum tuflihun, nafanyeni mambo ya kheri, mambo mazuri ili mpate kufanikiwa. Kwa hiyo aya hiyo inaonesha wajibu na ulazima wa kurukuu na kusujudu, na aya nyinginezo pia vile vile. Lakini pia kwa upande wa hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin, nimeamrishwa mimi kusujudu juu ya viungo saba. Akavitaja viungo hivyo, akataja aljabha, paji la uso, na waashara ila anfihi, na akaashiria pia na pua yake. Kwa maana ukisujudu katika paji na pua inatakiwa iguse, ni sunna kugusisha na pua. Lakini pia akasema aliyadani, mikono miwili, kwa maana mikono inakusudiwa ni hivi viganja viwili. Viganja hivi vinatakiwa viwe vimesujudu navyo, sio mkono huu. Sehemu hii ya dhiraa haitakiwi iguse chini. Ukiigusa chini, maana yake inatakiwa viganja tu ndo viguse, kwa sababu ukigusa chini huo ni mlalo wa wale wanyama wakali kama mbwa, simba, na mlalo huo umekatazwa. Kwa inatakiwa tusujudu katika mikono miwili. Lakini pia akataja kwamba ni na magoti mawili, warukbataini, na magoti mawili. Alafu akasema wa atraf alqadamaini, na ncha za miguu miwili. Kwa hiyo viungo hivyo ni saba ambavyo tunatakiwa tuwe tumesujudia: mikono miwili, magoti mawili nne, na ncha za vidole, ncha za miguu sita, na paji ni saba. Kwa hiyo viungo hivyo saba ndivyo ambavyo tumetakiwa tusujudie. Kwa hiyo kusujudu juu ya viungo saba ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Nguzo ya tisa ni at-tumanina, kutulizana katika swala. Sio mtu anasali halafu tena anaanza kujikuna, anaanza kugeuka geuka, hatulii, au akawa anadonoa katika ile swala yake, kwa maana kama vile labda kunguru ambaye anahofia asije akatokezea mtu akampiga, akawa anadonoa huku anaangalia huku na huku. Hapana, unatakiwa uwe umetulia, sio una rukuu hutulii, una itidali hutulii, una sujudu hutulii. Swala hiyo itakuwa sio sahihi kwa kukosa nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Lakini nguzo ya 10 ni at-tartib, kupangilia hizi nguzo kama zilivyopangiliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zipangiliwe hivyo hivyo, unaanza takbiratul ihram, unaanza kuja suratul Fatiha, alafu unakuja kurukuu, alafu unakuja kuitidali, alafu unakuja kusujudu, kukaa na kadhalika. Ziwe zimepangiliwa kwa mfumo huo. Lakini pia katika dalili zinazoonesha utulivu katika hizi nguzo zote ni jambo la lazima, ni ile hadithi maarufu inaitwa hadithul musii fi salatihi, hadithi ya yule aliyekosea swala yake, ambapo anatusimulia Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, bainama nahnu julusun inda an-nabii sallallahu alaihi wasallam, wakati tulipokuwa tumekaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idh dakhala rajulun, tahamaki akaingia mtu hivi, fasallama ala nabii sallallahu alaihi wasallam, akamsalimia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomsalimia faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rejea ukasali, kwani hakika yako wewe hujasali. Faalaha thalathan, alifanya vile mara tatu. Kwa hiyo alikwenda yule sahaba akasali, akaja kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia vile vile, rejea ukasali, kwani wewe hujasali. Akaenda kuswali tena, akamwambia hivyo hivyo. Thumma qala, kisha akasema, walladhi ba'athaka bilhaqi, na hapa kwa yule ambaye aliyekutuma wewe katika dini ya haki, nabiyan, ambaye kuwa ni mtume, la uhsinu ghaira hadha fa'allimni, siwezi kufanya vizuri mimi swala yangu zaidi ya hivi nilivyofanya, basi nifundishe ya Rasulullah namna nzuri ya kuswali. Faqala lahu nabii sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha baada ya kuona kwamba tayari amejikubalisha kwamba yeye hajui na anataka kusoma.
Akamwambia, idha kumta ila salati fakabbir, unaposimama kwenda kuswali lete takbira kwanza, lete takbira, useme Allahu akbar, ndio hiyo takbiratul ihram tuliosema ni nguzo. Thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, kisha usome kile ambacho kitakuwa ni chepesi kwako katika Qur'ani, ambayo ni suratu Al-Fatiha hiyo. Thumma irka hatta tatma'inna raki'an, kisha rukuu mpaka utulizane katika ile rukuu, huwa umetulizana kabisa, usifanye papara. Na wanazuoni wanasema tatizo lake huyu bwana alikosa hii atumanina, utulivu katika ile swala, kwa maana alikuwa hatulii, juu chini juu chini. Kwa hiyo ndo akamwambia rukuu mpaka uwe umetulizana katika ile rukuu. Na katika riwaya nyingine imekuja kwamba hatta yauda kullu faqarin ila makani, mpaka kirudi kila kiungo pahala pake, usifanye haraka. Sio kwa ule kiungo hakijarudi ukafanya haraka, hapana, haitakiwi hivyo. Kama ilivyokuja katika riwaya nyingine kwamba kurudi kiungo ni vile viungo viwe vimerudi pahala pake, kwa maana ulikuwa umerukuu mathalan, pale viungo vingine vimepanguka, umekaa hivi, mgongo umekaa hivi. Kwa hiyo ili kwamba urudi kila kiungo pahala pake, maana yake uwe umesimama sawa sawa, mikono ile imenyoka, mgongo umenyoka. Tena pale ukishahakikisha kila kiungo kimerudi pahala pake, tena ndo unakwenda una sujudu. Hiyo ndiyo maana kwamba kurudi kila kiungo pahala pake, kwa sababu wale wanaodonoa, maana yake mtu amesha rukuu, amerudi hivi, hakijarudi vizuri, akienda kusujudu pale inakuwa ndio ameharibu, hajatulia. Kisha akaendelea kusema Mtume sallam, thumma rfa hatta ta'tadila qa'iman, kisha nyanyuka mpaka huo umetulizana katika kile kisimamo. Nyanyuka mpaka umetulizana katika kisimamo barabara. Usiwe tena umekwenda alafu ukarudi. Na sehemu hii baadhi ya watu wanakuwa wanaipuuza sana. Mtu akishatoka kwenye rukuu anakuja juu, anakwenda moja kwa moja, hahakikishi kwamba ametulia. Tujue kwamba tunaharibu swala zetu. Thumma sujud, kisha akamwambia sujudu hatta tatma'inna sajidan, mpaka utulizane katika sijida. Sujudu mpaka utulizane. Thumma rfa, kisha nyanyuka, hatta tatma'inna jalisan, mpaka utulizane katika kikao, huo umetulia kabisa. Thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, kisha fanya hayo katika sala yako yote, kwa maana uhakikishe katika kila nguzo unatulia ndani yake. Kwa hiyo hapo ndipo wakapata wanazuoni kwamba kutulizana katika kila nguzo miongoni mwa nguzo za sala, hiyo pia ni nguzo nayo. Na wale waliozipeleka hizi nguzo mpaka kufikia 19 wameongeza hii kwamba kurukuu na kutulia ndani yake, kuitidali na kutulia ndani yake, kusujudu na kutulia ndani yake. Yaani hiyo ndio ilopelekea ile idadi ya nguzo kuongezeka, lakini ndiyo hizi hizi. Lakini arruknu alhadi ashar, nguzo ya 11 ni at-tashahhudu al-akhir, ile tashahudi ya mwisho ile. Ikiwa swala ya rakaa mbili ni ile tashahudi ya rakaa ya pili. Ikiwa ni swala ina rakaa tatu kama magharibi ni ile tashahudi ya pili, kwa maana ile ya rakaa ya tatu. Na ikiwa ni swala ambayo ina rakaa nne basi ni ile tashahudi ya mwisho ambayo ni ya rakaa ya nne. Kwa hiyo ndiyo inayokusudiwa. Ama ile tashahudi ya mwanzo, ile tahiyatu ya mwanzo, ile tutakuja kuiona katika hizo wajibati, kuja kuziangalia mambo ya wajib. Yale ni mambo ya wajib, sio katika mambo ya nguzo, na tutakuja kuona na kufafanua tofauti yake insha Allah. Kwa hiyo nguzo ya 11 ni ile tashahudi ya mwisho, lakini nguzo ya 12 ni aljulusu lahu, ni kukaa katika nguzo ile, kuweza kukaa, usio unaleta tashahudi huku umesimama. Hapana, tashahud inaletwa hali ya kuwa umekaa. Lakini arruknu thalith ashar, nguzo ya 13 ni as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nguzo ile, katika ile tashahud ulete una kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ukishaleta tashahud at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu Assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hiyo ndo tashahudi, imeishia hapo. Lakini kumswalia Mtume unaendelea sasa, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, mpaka mwisho wake. Hiyo ndiyo tashahud, ni nguzo katika nguzo ya swala. Ukiikosa hiyo, manake swala yako imeharibika. Lakini nguzo ya 14 na ya mwisho ni at-taslimatan, ni zile salamu mbili. Salamu mbili, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, ni nguzo. Baadhi ya wanazuoni wamesema ile taslima moja, ile salamu moja tu ndo nguzo, ile ya pili ni sunna. Kuna ikhtilafu za wanazuoni, lakini ni vyema mtu ukazileta zote salamu mbili ili ukahakikisha kwamba swala yako imekamilika. Kwa hiyo tukishakamilisha hayo, maana yake inakuwa tayari tumeshakamilisha swala yetu, na kuna dalili mbalimbali nyingi sana zinazoonesha uwajibu wa mambo haya na namna ya kutekelezwa kwake, lakini tumekusudia kwamba kuelezana kimukhtasari na kiufupi kabisa, ili tukipata wasaa katika vipindi vijavyo tutaelezana kwa ufafanuzi zaidi biidhnillahi azza wa jal. Tunamwomba Allah azza wa jal atupe uwezo na taufik ya kuweza kukamilisha ibada yetu ya swala ili kuweza kukamilisha dini yetu na kupata radhi za Mola wetu. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.